Karibu katika shule ya Biblia, Sunday School. Leo siku ya Jumapili tarehe 19 Januari 2020. Tuko katika kitabu cha Yakobo. Kama kumbukumbu tuko haya ambayo mlikuwepo, tumeshajifunza sura kwa sura. Kila siku tunajifunza sura moja. Tushajifunza mwezi uliopita tulimaliza kitabu cha Matendo ya Mitume. Tulikaa mle kwa muda wa wiki 18, karibu miezi 4. Kabla hapo tulikuwa tumejifunza kitabu cha Warumi sura 16 pia. Nazo tulisoma kama wiki hizo zote hizo. Kabla hapo pia tulijifunza kitabu cha Matendo ya Mitume na tulijifunza pia kitabu cha Mathayo. Na kila wiki tunajifunza sura moja moja. Ningeomba unapokuwa unajifunza maandiko ya Mungu, mengi mwanzoni utakuwa huyaelewi vizuri, lakini jinsi unavyoendelea ni kama wanafunzi anayekuja darasani siku ya kwanza hata elewa. Kwanza anakuwa hajamzoea mwalimu. Lakini ukishazoea yeye sauti unakuwa unajifunza namna ya kuirejea Biblia na ndio kuwa kukua Kikristo. Kitabu cha Yakobo tulivyoona kama tulivyoona kwenye utangulizi kina jumla ya sura 5 tu, sio kirefu sana. Na huwa tunapenda watoto wawe katikati yetu, wakae vizuri, wapumzike, watulie vizuri, ndiko kujifunza neno la Mungu. Akina Timotheo waliofanikiwa kuwa watumishi waliotukuka walijifunza tangu utotoni mwao, Biblia inasema. Kusoma katika nyaraka za Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza na waraka wa pili, amerudia sana hoja kama hiyo mara nyingi. Nasema imani uliyokuwa nayo tangia utotoni uliyopata kutoka kwa bibi yako Eunice na kwa mama yako pia, ambao bibi yako Lois na mama yako Eunice. Kwa hiyo wamama pia mna jukumu la kuwafundisha watoto Biblia, neno la Mungu na kujifunza hekima ya Mungu. Kitabu cha Yakobo tuliona kama kina jumla kina sura 5, na katika zile sura 5 lengo kubwa la kitabu cha Yakobo, unajua kuna vitabu vina neno la Mungu ni moja, lakini unakuta kuna msisitizo. Mungu anaweza kumleta nabii akiwa anataka aongee kitu fulani ambacho labda kinasumbua wakati huo na kitakuja kusumbua baadaye. Kitabu cha Yakobo kinamjenga Mkristo aliyekwisha okoka, aliyekwisha mkiri Yesu Kristo ili kusudi aweze sasa kuimarika na kuthibitika. Ndio lengo la kile kitabu. Na kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo unaweza ukasikia ukafikiri labda ndio wokovu. Kwa mfano tutaona alipofungia msomaji aliyetangulia kutusomea hapa. Tutaona kwamba anaongelea uzito uliopo kati ya matendo na imani, kwamba ni kipi kinaokoa. Lakini tutagundua kwamba na tutarejelea maandiko mengi sana. Leo kwa kweli tutakuwa na shughuli nyingi kidogo hapa. So na ibada ya pili pia itakuwa ndefu kidogo. Kwa hiyo tujifunze kidogo kutulia na kula na kushiba. Kwanza tunafanya hivi mara moja kwa wiki. Siku nyingine unakuwa na uhuru wa kufanya mambo, lakini siku ya Jumapili ujifunze usikie sauti ya Mungu ambayo huipati sehemu nyingi katika makanisa mengi. Basi tuanze mstari wa kwanza tuone. Anasema Yakobo anasema mlango wa pili, anasema ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Anasema ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Mstari wa pili anasema maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama pale pale au keti miguuni pangu, je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Hii ni eneo ambalo makanisa yanaweza kusoma leo, kwa sababu ndio mfumo wa makanisa. Watu ukienda kwenye makanisa wanakaa kwa vyeo. Wale wenye sijila laki moja moja wanakaa sehemu fulani maarufu. Of course tunaweza kuzoea kukaa kanisani kulingana na ujio wetu kanisani. Kwa mfano kama mtu anakuja kanisani bila kukosa, huwezi kumwambia kwamba akae nyuma wakati mara nyingine utakuta vitu vya mbele havina mtu. Lakini hatukalishi watu kulingana na kitu kinaitwa status au muonekano wao. Hapana, ndani ya Kristo kanisa la watu waliookolewa, Biblia inataka tuwe sawa. Na anaendelea mbele na tunaweza kusoma maandiko haya.
Anasema kwa mfano tutarudia hii hoja lakini tuende mbele kidogo ili kusudi tuingamanishe na hoja yake. Anasema mstari wa 5 anasema ndugu zangu wapenzi sikilizeni, je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Kulingana na neno la Mungu, Yakobo mlango wa 2 mstari wa 5, ni watu gani waliochaguliwa kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni? Maskini. Lakini leo makanisa yamejengwa juu ya utajirisho na utajiri. Mungu akitupa utajiri hakuna ubaya. Lakini isiwe kigezo cha huduma yetu, cha ushiriki wetu mbele ya Mungu hata siku moja. Na huu makanisa ndicho wanachotafuta. Na ukishapishana na Kristo katika masuala ya msingi kama haya, ujue umepishana na Kristo katika mambo yote. Huwezi kuwa na kanisa, ukienda kwenye makanisa siku hizi kwanza unaweza kuleta makanisa lakini ni kama vijiwe tu vya kucheza muziki. Ni vijiwe vya kucheza muziki. Nenda hapo siku akina Rwakatare, siku akina nani. Watu ni kuzunguka zunguka alafu wakikaa chini wanahubiri injili ya kwao wenyewe. Hakuna Kristo ndani yake. Kwa hiyo anasema ukishaingia katika kanisa lolote lile ukakuta watu wanaheshimika kwa elimu zao, kwa uzuri sura zao, kwa fedha zao, kwa kitu gani chochote, ujue hilo kanisa sio la Kristo. Na kwa kigezo hicho makanisa ya Kristo yako mangapi hapa Dar es Salaam? Yakuti. Kwa kigezo hicho tu peke yake. Lakini kuna vitu fulani Biblia inasema inasema katika Yohana 14 anasema hivi, mtu akinitumikia, Kristo anasema kwa kinywa chake, mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Ndiyo sio? Kuna heshima ambayo mwanadamu anaipata sio kwa sababu ana mavazi mazuri, ana elimu kubwa na utajiri mkubwa, hapana, ni kwa sababu anamtumikia Mungu. Usitegemee kwa mfano Mkristo anayefanya kazi ya Mungu, anasoma neno la Mungu, anakuja kanisani, anahudumu, anapeleka injili, anafanya nini, kiwango chake cha kuheshimiwa na Mungu hakiwezi kikalingana na kiwango cha Mkristo anayekuja na bipu Jumatatu, amini mwezi wa kwanza, anakuja kubipu Pasaka tena. Definitely haviwezi kalingana. Lakini sio kwa sababu ya mavazi yao. Lakini sio kwa sababu ya vitu vingine vyovyote vile. Lakini makanisa yakoje leo? Unaweza kukuta mtu anabipu Januari, Februari anakuja anamwaga fedha zake anaondoka. Atakapokuja kutokeza mwezi wa 5 kiti chake bado kimeandaliwa pale. Kinasubiri mtu mwenye pesa zake. Ndicho anachokataa Yakobo. Ndicho anachokataa Paulo. Hebu tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kwa hiyo tuko kwenye Yakobo, utarudi kushoto. Kabla ya Yakobo kuna Waebrania, kabla ya Waebrania kuna Filemon, kabla ya Filemon kuna Timotheo wa pili wa kwanza, amini Tito, Timotheo wa pili wa kwanza, kabla ya hapo kuna Wathesalonike wa pili na wa kwanza, kabla ya hapo kuna Wakolosai, kuna Wafilipi, kuna Efeso, kuna Wagalatia, kuna Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza. Tuliona hii hoja ya watu wanaorithi ufalme wa mbinguni ni watu wa namna gani? By the way, naomba ieleweke. Kuwa masikini hakumpi mtu ufalme wa mbinguni. Kuwa Lazaro aliyekuwa na lambwa na mbwa hakumpi mtu kwenda mbinguni, hapana. Ila kunampa nini? Kunampa nafasi ya kuweza kuhubiriwa na kukubali neno la Mungu. Mtu mwenye vitu vyake na utajiri wake hayuko tayari kumsikiliza Kristo. Amen. Kwa hiyo kuwa maskini mtu anasema tunasubiri kwenda mbinguni kwa sababu ni maskini. Hapana. Kuna maskini wengi hapa wamekataa neno la Mungu. Wako mitaa hii wengi tu. Tumewapelekea injili amekataa. Atahukumiwa sawa sana mwingine yote. Na tushasema hakuna mtu maskini, hakuna mtu tajiri. Nani analikumbuka nilipolihubiri? Ukienda kwenye kijiji, ukienda kijijini utakuta mtu mwenye baisikeli na redio na nyumba ya bati afu chini ni udongo, atakuwa anaitwa tajiri. Kijijini pale anaitwa tajiri. Jaribu kuambia wale watoto watulie tulie. Okay?
Watoto wakiwa wageni pia huwa ni kawaida, lakini unajaribu jaribu kuwasaidia saidia mpaka wanatulia. Sawa. Lakini huyo mtu kimleta mjini kwa mfano kumpeleka pale mjini Dar es Salaam Upanga, atakuwa maskini wa kutupa. Tena mbaya mno. Sasa kama utajiri na umaskini ndio unapeleka mtu mbinguni, na mbingu ni moja. Akienda pale ataenda kama tajiri wa kijijini au atakuwa maskini wa mjini au atakuwa na cheo gani? Kwa hiyo utajiri wa mtu haumpeleki mtu mbinguni, ila kikubwa kabisa ni wapi moyo wako umeuweka. Umeweka katika Kristo, katika kazi ya Mungu, katika kweli ya Mungu, au umeweka katika mambo mengine yote yale. Nisema tena katika Wakorintho wa kwanza mlango, baadaye tutarudi katika Yakobo. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 16 Biblia inasema hivi. Anasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Walioitwa walikuwa walio wengi walioitwa walikuwa ni wenye cheo? Hapana. Walioitwa si wengi. Lakini yamkini wapo wachache wenye cheo, wenye hekima ya mwilini nao wakaitwa, lakini ni wachache, yamkini wakutafutiza kwa tochi. Mstari wa 7 Biblia inasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vilivyo vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vitu vilivyoko, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mtu akishakuwa na vitu na hekima ya dunia, akawa na kila kitu, mbele za Mungu lazima ajisifu. Utawakuta wachache sana, sio wengi. Utawakuta akina Ayubu, utawakuta akina Ibrahimu, lakini walio wengi kulingana na neno la Mungu, watu wanaookolewa ni watu ambao hawana hekima ya dunia. Hekima ya dunia maana yake sio wasomi. Uongelee maprofesa, uongelee madaktari, uongelee wakuu, uongelee hata viongozi wa hata hawa wa dini unaowasikia. Mchungaji Dr. Fulani, hapana. Huongelee hao. Kulingana na neno la Mungu tunasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza, lakini tumetoa hiyo hoja tumetoka nayo kule kwenye Yakobo 2. Kwa lugha nyingine, Mungu akikwambia, mbele za Mungu sisi sote tuko sawa. Kwa hiyo tuitumie hii nafasi ya Mungu kutupa upendeleo. Tuulize, tuwahi kuona wale mitume 12 wa Kristo walikuwa, alipokuja kuwachukua aliwakuta katika mazingira gani? Petro alikuwa anafanya nini? Alikuwa mvuvi, si ndio? Na ndugu yake Andrea. Na wale wakuu wote waliokuwa wale mitume wakuu wanne actually. Wanne watatu. Na Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo mkubwa pamoja na Yohana. Wale mitume wote na wale wengine wote. Mtu aliyekuja, Mungu anasema hana upendeleo. Alikuja akamchomoa Matayo akiitwa Lawi. Akamchomoa kwenye mlango wa 9 pale wa Mathayo. Akamchomoa naye akamuingiza, lakini walio wengi ni watu wasio na hekima ya mwilini, wasio na elimu nyingi, wasio na utajiri, wasio na, kwa sababu Mungu amevichagua vitu vinyonge vya dunia ili kusudi aweze kuviaibisha vitu vyenye nguvu. Amechagua vitu ambavyo havipo, havitambulikani. Anasema naam, amechagua vitu ambavyo havipo ili kusudi avibatishe vilivyopo. Unajua mimi na wewe tulioko hapa hatupo kimsingi. Nani anatujua kama tunaishi Tanzania? Hata ukienda kuomba hata cheti tu cha kuzaliwa au cha uraia au cha kile kinaitwa nini cha taifa NIDA. Unaulizwa wewe umetokea wapi? Yaani unakuzunguza kwa sababu haupo. Lakini ngoja aje mtu na LVX lake alipaki pale. Wanaweza kumletea mle kwenye nani yake, kwenye gari lake, wanamletea mzee, kimeshaandaliwa hiki hapa. Mungu amevichagua vitu vinyonge vile visivyokuwepo ili kusudi avibatilishe vitu vile ambavyo vipo. Ndio Biblia inasema. Sasa pia tusieleweke vibaya. Neno la Mungu unaweza kuwa watu wana tabia. Yesu alimuelewa vibaya. Watu Mungu hana maana kwamba tuishi Katika kupungukiwa kana kwamba ndio sifa kuu. Hapana. Mungu sehemu nyingine Mungu anasema asiyefanya kazi na asile. Mungu anataka tutumie nguvu zetu. Siku ya kwanza Adamu alipoanza maisha haya tunayoishi ya dunia ya kuhangaika, Mungu anamwambia kwa jasho lako utakula chakula. Fanyeni kazi, tokeni jasho. Kama ni kupeleka injili, tupeleke injili tutoke jasho. Kama ni kufanya kazi ya duniani, kama ni kazi hata ya kubeba mizigo kufanya ni tufanye ili tutoke jasho tuweze kula. Lakini inapokuja ni nini tumekusanya, nini tumepata? Mungu anasema haangalii nini tumekusanya, nini tumepata.
Kiatu chake kimoja. Kiatu chake kimoja.
Tunaendelea katika, ningeweza kusoma sehemu nyingi sana.
Wow.
Utakumbuka na hili nitalirejelea kusoma katika Luka 14 mstari wa 18, 19, nitausoma baadaye kwenye somo la pili. Lakini na katika Mathayo 22 wakati Kristo alitoa mfano, alifundisha kwa mithali, kwa mfano. Akawa anaongelea namna ya mtu aliyefanya, sitaenda kule, aliyefanya karamu. Nimesema kwenye Mathayo 22, kwenye Luka 14 na hata kwenye Marko ameiongelea hiyo habari. Akafanya karamu, akaalika watu. Watu waliokuwa na vitu vingi walikataa kuingia kwenye karamu. Kuna mtu alikuwa na ng'ombe. Akasema naenda kuwajaribu jozi. Nimenunua jozi ya ng'ombe naenda kuwajaribu. Alikuwa na shamba, mwingine anasema mimi siji kanisani, naenda shambani. Mwingine nimeoa mke. Baraka hiyo. Siwezi kuja vile vile. Vitu vyote zile zinazoitwa baraka. Naombea baraka wote hapa. Hizo baraka ndizo zilizuia watu kuingia mbinguni. Ndizo zilizuia watu kuingia mbinguni. Sasa sijui kipi kizuri tupate hizo baraka tu mbingu tuzikose. Tutakuwa tunapoteza muda. Kwa nini kama tunataka kuchagua upande? Basi tusihangaike na kumtafuta Mungu kwa sababu kama tunamtafuta katika jinsi sio turuhusu kufika kwake mbinguni, si bora tukae duniani tu tufanye mambo ya dunia. Anasema tule tunywe, kesho ni kufa. Anasema katika Wakorintho wa kwanza 15. Kwa hiyo tunaendelea mbele. Turudi katika Yakobo mlango wa pili. Mstari wa 6 anasema hivi. Bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Hawalitukani jina lile zuri mliloitwa? Lakini ukiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Mstari wa 10 anasema maana awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu yote. Huu mstari nitautunza kidogo, nitaufafanua baada ya hapo. Ngoja nimalize mstari yote tangulia. Anaendelea anasema mnamvunjia maskini heshima. Binadamu anatakiwa awe na heshima yake bila kujali ni nini. Kwa sababu huyo ambaye ni maskini kesho anaweza kuwa ni tajiri na yule tajiri akawa maskini. Kwa sababu vitu vinakuja vinaondoka. Somo la Jumapili mnakumbuka Biblia inasema tuliona sehemu nyingi kabisa, tuliona kwamba katika madanganyo makuu matatu tuliyoona Jumapili, mojawapo la vitu vya dunia ni kana kwamba vitaishi milele, utakaa navyo milele. Tukaona kwamba sio kweli, vitu vya dunia vinakuja na kuondoka, ama vitakuacha ama utaviacha, lakini hamtatembea sambamba kwa miaka mingi. Hamtatembea sambamba kwa miaka mingi. Sasa tuje kwenye mstari wa 10 kwa wasomaji wa Biblia, na bahati mbaya au nzuri wa Kristo wa Kitanzania huwa hawasomi Biblia kiasi kwamba wapati changamoto, kwa sababu hata uwezo kupata changamoto ya kitu ambacho hukijijui vizuri. Lakini mstari wa 10 huu huwa unatumika vibaya na watu wenye kufundisha imani za uongo kana kwamba dhambi zote za anazofanya mwanadamu zinalingana. Mstari wa 10 anasema hivi. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Wanakuambia unaona sasa. Ukikosa ukifanya kosa hili na hili dhambi hivi vyote ni sawa tu, hamna tofauti. Biblia iko wazi na nishawahi kufundisha kama hubiri lakini nitarudia leo.
Dhambi za wanadamu zote sio sawa. Kuna dhambi kubwa, kuna dhambi ndogo. Na dhambi kubwa Mungu anachukia kuliko dhambi ndogo. Dhambi zote Mungu anazichukia. Lakini dhambi zinazomuudhi Mungu, dhambi kubwa anazichukia zaidi. Wanakuambia anachokisema kwamba katika mstari anasema ukikosa kimoja umekosa, umeivunja sheria yote. Ni sawa nitoe mfano, okay, ngoja nitoe mfano alafu nisome nisije kusahau. Ni kama mtu ukienda mahabusu. Mahabusu utakuta kuna watu ambao wameiba kuku, wamewekwa ndani tu, wako mle wanasubiri kuku alipwe watolewe, hakuna hata kesi, si ndio? Lakini mahabusu. Kuna wengine wameua watu na wamebaka, wamefanya nini, wanasubiri kunyongwa. Kuna bado tuna hukumu ya kunyonga. Unaweza kwani wote ni mahabusu, wote sio mahabusu. Dhambi zao zinalingana. Dhambi zao hazilingani. Dhambi zao hazilingani. Huyu anasubiri kunyongwa, huyu anasubiri kuku alipwe arudi mtaani. Kama akiiba tena atarudi, lakini wote ni mahabusu. Nataka kusema ni kwamba ukisha kuwa mkosaji ni mkosaji. Huwezi kusema kwamba, na Biblia inachosema kwa mstari huu, na tuwe makini. Hakuna dhambi hata ndogo kiasi gani ambayo itaturuhusu kupenya kwenda mbinguni tukiwa nayo. Na huu mstari ndio unatufanya tuone umuhimu wa kumhitaji Mwokozi, kwamba hata ukijilinda na yale madhambi makubwa, uzinzi. Mwanamke umeolewa, mwanaume umeoa, ukafanya uzinzi, dhambi kubwa sana hiyo. Uasherati. Binti hujaoa, hujaolewa, kijana hujaoa, hujaolewa. Uuaji, utoaji mimba. Injili ya uongo, wahubiri wanaosimama hapa wanahubiri matumbo yao, lakini wanawafanya watu wakifikiri kwamba wanahubiri habari za Yesu Kristo. Hizo ni dhambi za kubwa. Kuna dhambi nyingine hata hazisamehewi. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu na dhambi nyingine. Kwa mfano, mtu atakayechukua chapa ya mpinga Kristo katika paji lake la uso na katika mkono wake wa kuume. Inakuja mtu atakaye, hizo dhambi hazitasamehewa katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao. Kwa hiyo dhambi hazilingani na lengo ili eneo kabla hujatulia tulia ukasikiliza wahubiri na imani za uongo uongo, huwezi kujua uzito wa hii hoja. Lakini hii hoja ni nzito kwa sababu kitu anachokitaka shetani, anataka dunia ichafuke bila kila mtu, yani ijawe na maasi na uovu. Na kwa mfano kama sasa hivi dhambi ya ushoga. Watoto wa kiume wanaenda shuleni, sio wako boarding, sio wako kwenye mahostel wanafanya hata mashule tu ya kwenda na kurudi ya day. Watoto wanaingizwa katika mifumo ya kufanya ushoga. Sasa madhambi yale makubwa ambayo yanakuja kuichafua dunia na yapo tayari na yanaendelea kuenea kwa nguvu na yalikuwepo tangia siku ya kwanza mwanadamu alipokosea, alipofarakana na Mungu, lakini yanaongezeka kila kukicha kama anavyosema Paulo akimwandikia Timotheo, anasema, huja kuona mstari, anasema siku za mwisho kutakuwa siku za hatari. Lakini dhambi inaendelea kuongezeka, inapanda kimo. Sasa lengo la kuhubiri kwamba dhambi zote ni sawa ni ili kusudi zile dhambi zinazomuudhi Mungu kupindukia watu wazifanye wakifikiri kwamba ni sawa na kusahau. Kwa mfano dhambi ya kusahau ni kosa. Kusahau tu, kusahau jukumu lako ni kosa. Lakini huwezi kulinganisha na dhambi ya kutoa mimba kwa mwanamke na mwanaume. So mimba haijitengenezi peke yake kwa mtu mmoja. Inatengenezwa na watu wawili. Huwezi kulinganisha. Sasa wanataka watu wa mimba wajisikie wako sawa na wanao na huyo aliyeiba kuku. Wanataka mashoga wawe sawa. Yaani dhambi ilinga, lakini hapana, Mungu anachukizwa na hizo dhambi, anaziletea mapigo, anaziletea magonjwa. Leo hii mashoga wana wastani wa mara 50 kupata ukimwi kuliko mtu wa kawaida. Yaani mtu akishakuwa shoga katika watu 50 unaweza kukuta watu 50 wana ukimwi na ambao sio mashoga ukakuta katika watu 50 mwenye ukimwi ni mmoja, ndio maana. Kwa sababu ni hukumu ya Mungu dhidi ya matendo machafu. Nenda kasome katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza.
Tulishasoma kuanzia mstari wa 16 na kuendelea mpaka mwisho wa sura mstari wa 33. Kwa hiyo dhambi zote sio sawa, wanatumia mstari kwamba ukikosa hapa umekosa sheria, hapana. Ukiingia mahabusu umekuwa mahabusu. Umekuwa mfungwa. Lakini wafungwa wote sio sawa. Kuna aliyefungwa siku 3, kuna wanaofungwa hata kwa masaa. Unasikia ameingizwa saa 3, saa 12 ametolewa. Au kuna mwingine anafungwa weekend. Anakaa weekend, Jumatatu anatoka. Lakini ukimuuliza ulifungwa, ulishakuwa ndio. Ulishakuwa mahabusu ndio. Je, mimi ni mkosaji ndio, wewe ni mkosaji ndio, lakini dhambi zote sio sawa. Na tulishasoma kwa mfano tusome katika kitabu cha kama huko kwenye Yakobo mlango wa pili, twende unavuka Petro wa kwanza, unavuka Petro wa pili, unaingia kwenye kulia, unaingia kwa kwenye Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16, Biblia inasema. Yohana wa kwanza 5:16 Biblia inasema hivi. Mtu akimwona ndugu yake ametenda dhambi isiyo ya mauti. Kwa hiyo hapa kuna makundi ya dhambi. Kuna dhambi isiyo na mauti. Dhambi isiyo ya mauti. Ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti. Anakuambia kwa vile kuna dhambi ya mauti, kuna dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi ya mauti, iko dhambi isiyo ya mauti. Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo, asiombe kwa ajili ya dhambi ya mauti. Mtu akifanya dhambi labda ameenda ametoa mimba kwa sababu umeua, dhambi yote ambayo inahusisha kuwa kiumbe. Au ameenda amefanya uzinzi na uasherati. Ile dhambi ambayo mtu alikuwa anapigwa mpaka kufa kwenye Biblia, hizo ndio vipimo vya dhambi za mauti. Anasema hiyo usimwombee. Mwache aende akapambane na Mungu wake. Na Biblia inasema watengeni wazinzi katikati yenu, waondoeni. Umesoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 5. Kwa hiyo lazima, na unaweza kusema sasa mbona kama unaongea kwa ukali? Ndio neno la Mungu huwa halisemi kwa ukienda kwenye kanisa ukasikia mtu anakuambia jamani naona umependeza sana. Hebu tupige tucheke sana. Hapana, neno la Mungu anasema pigeni mguu, piga kelele, paza sauti yako, kemea dhambi. Tukemee dhambi. Dhambi ndizo zinazomtenga mwanadamu na Mungu wake. Hasa Mkristo aliyeokoka. By the way, mtu huwezi ukaokoka kwa kuacha dhambi hata siku moja. Okoka uache dhambi. Ndio sababu ulokole ni uongo. Okoka uache dhambi hakuna. Okoka muamini Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo na okoka. Halafu tembea katika nuru, tembea katika roho kwa kulisikia neno la Mungu kila siku. Paulo anasema kila siku ninakufa. Anasema katika Korinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 31 tumeanza nao mwanzoni hapa. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia kwamba acha dhambi na huyo unasikia kesho Yoshua amekufa. Niishauliza kati ya mikoa yenye ya Wakristo na isiyo ya Wakristo, Mbeya na Lindi, wapi kuna ukimwi mwingi? Mbeya. Basi kama kuokoka na ndo ameokoka huko. Kama kuokoka na kuacha dhambi, na sasa hivi ukimwi kwa asilimia 100%. Tuambie daktari. Ukimwi unaenea sasa hivi bado unaenea kwa njia ya mama kwa mtoto. Almost asilimia 99.99 sawa. Unazuia. Kwa hiyo sasa ukimwi mtu ataupata kama ni binti na kijana anafanya uasherati hajaoa na kuolewa. Anaupatia hapo. Dhambi. Kama ni mme mke aliyeoa na kuolewa anaupata kwa jinsi ya kutoka nje ya ndoa yake, anaukwaa. Kwa hiyo hao wale waambia tumeacha dhambi tumemfuata Yesu, hapana hata siku moja, ni kujidanganya. Kwani ujidanganye? Mwili huu unaharibika na dhambi zake mpaka tuvalishwe kutokuharibika, kuunganishwe na ile roho isiyotenda dhambi iliyomo ndani. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza sema tukisema kwamba hatutendi dhambi tunajidanganya, waongo. Na Yohana mwenyewe mwenye kuandika Ufunuo, kuandika kitabu cha Yohana mtakatifu tunamuita, Injili ya kwanza ya Yohana, ya pili, ya tatu, nyaraka zile. Anasema na sisi, na yeye anajiingiza, anasema nikisema sitendi dhambi ni muongo na kweli haimo ndani yetu. Okoka uache dhambi. Ndicho chanzo cha uongo wa wokovu. Okoka muamini. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 9, yeyote atakayelikiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake. Kuliamini jina la Yesu Kristo, Huyo ameokoka, ametoka katika hukumu, ameingia katika uzima milele. Na si kwa jinsi ya matendo yake mazuri, na si kwa jinsi yake, ni kwa sababu ya yeye aliyempa ule wokovu. Umepewa wokovu, tunapokea, hatufanyii kazi. Amen. Sasa ukishaujua ule wokovu utajua nini maana. Tusome, turudi katika kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango wa pili mstari wa 11 anasema, maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue, basi japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Anaongelea hoja mbili tofauti. Alikuwa anaongelea kwamba ukifanya dhambi moja, na ndiyo sababu tukasema lazima tumwamini Yesu Kristo, kwa sababu hatuwezi tukaishi bila kutenda dhambi. Sikudanganye mtu atakwambia unaruhusu dhambi. Hapana, ndivyo Biblia inachosema. Kuna watu wanataka kuwa watakatifu kuliko Yesu Kristo, unajua hilo? Kuna watu wanataka kuwa watakatifu kuliko Mungu. Yaani anataka atengeneze injili yake ya utakatifu kuliko Biblia inachosema. Injili ya uongo. Lakini nyuma atakwambia lete pesa. Atakwambia amejaa tamaa. Amejaa kila aina ya uchafu. Lakini anakwambia nje mimi ni mtakatifu sana. Hatutendi dhambi katika Kristo. Tunatenda dhambi, Kristo anatusamehe. Kila siku lazima tumuombe Mungu atusamehe dhambi zetu. Sio kwa sababu tuokolewe mara nyingine tena, hapana. Ili kusudi tuwe na amani ya Mungu asije akatupiga katika dhambi. Kwa sababu Biblia inasema tukitenda dhambi Mungu anapiga ile miili, roho anaziokoa. Zilishaokoka. Na kimsingi kilicho kikuu katika habari ya kwenda mbinguni ni roho zetu. Hii miili, Biblia inasema mwili na damu haviwezi vikaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hata mwili ukirudia dhambi mara ngapi Mungu akaupiga akafanya nini, kuomba neema akakusamehe na nini. Lakini hatima ule mwili hauwezi kwenda mbinguni. Kwa sababu sio sehemu yake eti. Anasema tutabadilishwa na kupewa miili mipya. Kama vile ambavyo mwili wako hujui ulitoka wapi. Huwezi kujua mwili wako uliupata wapi. Hata wa kwangu sijui nimeupata wapi. Anasema utapewa miili mingine ambayo itakuwa sasa sio hii. Tunaendelea katika mstari wa 14. Okay, anasema mstari wa 13 ni jambo muhimu kidogo niliguse. Anasema hivi: maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Mungu pia anatutaka tuwe na huruma. Na actually katika kusoma katika Mathayo mlango wa 6, katika ile tunayoita sala ya Bwana, watu wamezoea kuita hivyo. Mungu anatutaka kiwango chetu cha kusamehewa na Mungu ndicho kiwango kile ambacho tunasamehe watu wengine. Mazingira ya kusamehe yanajulikana au yanatakiwa tuyajue. Ni pamoja na mtu kutokujua jambo. Kwa mfano, ndani ya kanisa la Mungu tunataka tuvae mavazi ambayo yanatusitiri. Mkristo ambaye amekaa kanisani kwa muda wa miaka miwili mitatu anajua maana ya kuvaa Kikristo, kumtii Mungu na kumheshimu Mungu, huyo hatakiwi huruma kuachiwa tu akaendelea kuvaa kikahaba ndani ya kanisa. Lakini kuna yule anaweza kawa ni mgeni, hajui. Huwezi ukawapa huruma sawa. Huyu anahurumiwa kwa sababu hajui. Biblia inasema pia asiyejua atapigwa kidogo, anayejua atapigwa sana. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuwe na huruma, lakini pia hatutaki tufuge dhambi. Huwezi kusema kwamba kwa sababu mwanangu ninatakiwa niwe na huruma, hata akienda nikamkuta anaenda na anarudi nyumbani saa 4 usiku, lazima baba mzuri ana huruma. Hapana. Biblia inatuambia tuhukumu dhambi. Lakini tuhukumu kwa haki na kwa hukumu, na tukijua kwamba hukumu tunayowapa watu ndio hukumu tutakayopewa. Hukumu tunayowapa watu ndio tutakayopewa. Tunaendelea katika Yakobo mlango ule wa pili, twende mstari wa 14. Tunaanza kipande kingine. Hoja iliyopita ya kubwa ni kwa jinsi ya kuwaona watu, kwamba tuwape heshima ya watu sio kwa sababu ya vitu vyao na maonekano wao na hekima yao na nini, bali kwa sababu wanampenda Mungu na kwa sababu ni wanadamu. Sehemu ya pili na kubwa kabisa ni habari ya matendo yetu ambayo tumeigusa kidogo, matendo yetu na imani yetu.
Ni nini, ni kipi kikuu? Niseme kabla hatujasoma mistari, vyote tunavihitaji. Ila hatuvihitaji sawa sawa. Ni sawa niulize, shuka na viatu vyote tunavihitaji, hatuvihitaji? Je, vyote tunahitaji barabarani? Barabarani tunahitaji nini? Viatu. Vyote tunahitaji kitandani? Ukiingia kitandani na viatu, ujue kwa kweli watu watajua huyo sasa amechanganyika. Au mlevi wa kupindukia, au mlevi tu wa kawaida. Kwa mlevi anaweza akaenda akaingia na viatu vyake, anakuambia nilikuwa na enjoy maisha. Na anachotaka kusema na nataka ilieleweke kabla halijaanza kuna linasumbua watu. Ngoja niseme kitu kingine cha msingi na nishakisema nikirudia. Hii naomba tulichukue tuweke masikioni kwa ukaribu sana. Duniani kuna dini za aina mbili. Utasikia sijui kuna dini hii wa Kristo, lakini kwa ufupi kuna dini za aina mbili. Kuna dini ya kwanza na ni ile inayoamini wokovu unapatikana kwa njia ya Kristo na ni kumwamini Yesu Kristo, sio kwa matendo yetu hata moja. Huna tendo zuri unaweza kulifanya likakupeleka mbinguni likakupa haki mbele za Mungu. Hiyo ndo dini ya kwanza na ndipo tulipo sisi hapa. Dini ya pili sasa ambayo sasa ndio utakuta imani karibu zote za ulimwengu huu ni za habari ya matendo yao mazuri, wanataka wayakusanye kusanye yafike furushi la kutosha liwapeleke mbinguni. Hawataka waione mbingu. Ndicho hoja tutakayoipata hiyo hoja tutakayopata katika hii mistari mingi tu iliyo mbele yetu kuanzia 14 mpaka mstari ule wa 26, mistari mingi tu. Kama mistari 9 hivi. 8 9. Actually 12. 14 mpaka 20. Yes, mingi. Kwa hiyo ukienda na nilisema ukienda katika nenda kwa mfano dini ya Waislamu. Waislamu wanakuambia kwamba kuna nguzo tano, piga swala tano, ukishamaliza sijui mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, sijui vitu gani, vitu gani, vitu gani, tunaenda mbinguni. Hiyo njia ni matendo yako, uwezo ukaiona mbingu yote ile. Mkatoliki anakuambia sijui soma, mimi nilikuwa Mkatoliki, kwa hiyo nasema kitu ninachokijua vya kutosha. Soma sijui inaitwa nini? Rosari mara 7 sijui kwa ngapi. Sijui sali mara 50, salamu Maria umejaa neema mara 50. Biblia inasema mnanyi mnaposema msirudie rudie. Kana kwamba mtasikia kwa maneno mengi. Ni matendo, anakwambia baada ya hayo matendo unaenda mbinguni. Hamna kwenda mbinguni. Hiyo ni dini. Hilo ni kundi lingine la dini hizo hizo. Kuna wengine anakuambia kwamba ishike vizuri sabato. Hakikisha kwamba huikosei, hutembei sijui kilomita ngapi kwa siku, ni Wayahudi na wengine wa Jumamosi. Hiyo ni kundi lile ile matendo. Huwezi kaenda mbinguni kwa matendo haya. Amen. Kwa hiyo lazima na mengi na makundi mengi hata hao wanaitwa warokole. Anakuambia mpaka unene kwa lugha. Shaka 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 shaka. Huna roho wa Mungu kama huja shaka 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 mashaka mashaka mashaka. Uongo mkubwa. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, si kwa jinsi ya matendo yetu hata kidogo, ili kusudi mwanadamu awaye yote asije akajisifu. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 9. Tutafika huko tena baadaye. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba lakini je, matendo mazuri ni sawa na kusema kwamba tunahitaji viatu ndio, lakini hatuvihitaji kitandani. Tunahitaji matendo mazuri sana ndio viatu, lakini hatuvihitaji kwenye wokovu. Tunahitaji chumvi lakini sio kwenye uji na kwenye chai. Ukichukua chai ukaweka chumvi utasikia ladha. Lakini mwilini bila chumvi mwili utaugua tu vizuri tena sana. Kwa hiyo lazima tutumie mifano. Kristo alikuwa anafundisha kwa kutumia mifano. Tutumie mifano ya vitu vya duniani kusudi vitueleweshe sehemu ambayo inawasumbua wanadamu. Okay, twende katika ile mstari sasa. Mstari wa 10 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kwa mistari kama hii Zile dini zote nilizokuwa nawaambia zinazoamini matendo, anakuambia unaokoka kwa matendo. Biblia haijawahi kusema hivyo. Biblia inasema matendo mazuri yanatupa amani na Mungu, yanatupa baraka pia. Imani peke yake hatupi baraka ya Mungu hata siku moja. Kwa mfano unataka unaomba kazi upate. Kule kwamba mimi nilishaokoka nimeamini Yesu Kristo haiwezi kukupa baraka ya hiyo kazi hata siku moja. Mungu ataangalia umemtendea nini? Matendo mazuri. Lakini ni katika sio kutuokoa, ni katika kutupa mahitaji ya mwili wetu. Matendo mazuri yanatufaa mwilini vya kutosha. Usipokuwa na matendo mazuri kwa kweli mwilini utaishi kwa shida kweli kweli. Kila utakachokifanya hakifanikiwi ila haina uhusiano na kuokoka kwako. Na matendo mengine ni ya uongo. Kwa mfano anakuambia kunena kwa lugha. Sio kweli. Kunena kwa lugha ni karama kama zilivyo karama nyingine zozote zile. Hivi kwa mfano mimi nipate kunena kwa lugha Kichina, itawasaidia nini? Kuna mtu anaongea Kichina hapa. Lakini tungekuwa kwenye kanisa ambalo kama ilivyokuwa wakati Biblia inaandikwa, sehemu ambapo unakuta hawana lugha moja. Hii lugha ya Kiswahili yenyewe imekuja tu wakati wa uhuru. Kabla ya hapo Watanzania walikuwa na lugha moja. Wasukuma walikuwa wanaongea Kisukuma. Watu wa pwani wanaongea Kikwere si kinini wapi huko na nini. Wagogo wa Dodoma wanaongea Kigogo. Wa wapi wanaongea kinini. Lakini kwa hiyo ingetokea wakati ule kuna kanisa lina watu hawaelewani. Na bado zile lugha ni za Kibantu kiasi kwamba anaweza kaongea ukamsikia, lakini kuna sehemu nyingine lugha hazina mawasiliano kabisa. Mungu kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume mlango wa pili, akaleta lugha 17 watu wote wakasikia ujumbe wa Mungu wakaokolewa. Lakini wanaambiwa la mashaka shaka shaka. Ule ni upuuzi mkubwa. Mbaya tena. Yesu alisema enyi vipofu, walimu wa vipofu. Je, kipofu aweza kumuongoza kipofu mwenzake? Wale mafarisayo wakasema umetutukana. Akasema kama mnasema nimewatukana, basi ninyi si mnasema mnaona, basi ninyi sio vipofu, mnaona na dhambi yenu inakaa. Ninachotaka kusema ni kwamba kama watu tunasema ni wapuuzi, ndivyo na Kristo aliwaambia hivyo hivyo. Usije ukadanganyika nao. Biblia haisemi hivyo, ni mahubiri ya mioyo yao. Anasema watu hawa wananiabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hawezi akasoma Yakobo mlango wa pili kwa sababu itawaambia kweli. Amen. Nani uongo ulipoanzia? Na uongo unatamalaki. Kama hujui kitu, ni rahisi kudanganya. Mkristo anakuomba soma Biblia yako vizuri. Huwezi ukadanganywa. Hivi kama unajua kitu vizuri mtu atakudanganya. Kwa mfano watu labda tuseme lugha ya Kiingereza. Hujui Kiingereza, unakuta labda unaenda unajaza fomu anakuambia sign hapa. Ili kusudi uweze kupata kitu chako na kimeandikwa kwa Kiingereza. So utasign. Lakini kwa sababu hujui Kiingereza unadanganywa kirahisi. Hata akikwambia kwamba nimesaini nichinjwe, utasaini. Lakini ndicho vile vile neno la Mungu lilivyo. Usipolisoma neno la Mungu atakuletea, atakwambia kunena kwa lugha ndo wokovu, sio ndo vitu gani gani, na wewe unakubali unasaini. Ameshakuchukua. Na ni wengi wamechukua wengi, makanisa mengi tu. Hizi imani sijui Tanzania Assembly sijui vitu gani. Uongo mtupu. Je, kuna watu, hakuna watu waliokoka? Yamkini wako watu waliokoka. Kama kuna watu waliokiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa chao, lakini bado wanaendelea kuhubiriwa uongo, haiwazuii kuokolewa, lakini kanisa kama kanisa linahubiri injili ya uongo. Lakini watu huwezi kujua neno la Mungu sio lazima litokee kanisani, inaweza kutokea hata kwa mtu akaja na injili akakupa nyumbani kwako. Tuendelee mbele. Mstari wa 10 na tuende kwenye hoja nyingine. Mstari wa 19 anasema hivi. Mstari wa 19 Yakobo 2:19. Biblia inasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Leo hii ni hoja huu ni mstari maandiko. Unajua Mungu huwa anaweka maneno yanatufaa wote, lakini kuna neno unakuta linaangukia watu moja kwa moja. Hili ni andiko linalowaangalia Waislamu. Wanakuambia tunaamini Mungu ni mmoja, na lengo lao la kusema tunaamini Mungu ni mmoja ni kujificha nyuma ya ujanja ujanja, wanataka kumkataa Kristo.
Kwa sababu ukishasema kwamba Mungu ana utatu, ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Mungu mmoja katika ukamilifu wa utatu. Anakuambia sasa Mungu ni mmoja. Kwa hiyo anakuambia Mungu ni mmoja, hakuna Mungu miungu mingi. Na ambayo ni kweli. Lakini hiyo kweli ndio inayopotosha. Yesu aliwaambia Mafarisayo akasema hivi, mnayachunguza maandiko ukidhani humo ndimo kuna wokovu, lakini hayo ndio yanayonishuhudia. Yaani mnapotezwa na hayo hayo na mnadhani wokovu afu mnashindwa kunipata mimi Kristo. Sasa yanawasaidia nini? Wao wanakuambia Mungu ni mmoja, lakini hilo neno la Mungu ni mmoja ndilo linalowanyima wokovu wa Yesu Kristo. Sasa Yakobo akijua labda watakuja miaka baadaye naye, kwa sababu Biblia ni unabii. Anasema wewe unasema naamini Mungu ni mmoja. Kweli, kwa sababu Mungu hakuna miungu. Mungu ni mmoja, iko miungu inajiita miungu. Iko masanamu, yako vitu gani? Lakini Mungu ni mmoja. Lakini ana nafsi tatu za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo. Biblia inasema Kristo alikuja kumfunua Baba. Hakuna aliyemwona mtu, aliyemwona Mungu isipokuwa yeye aliyemwona Mwana. Anasema usipomwamini Yesu Kristo hata huyo Mungu hutamfikia. Biblia iko wazi. Sasa nakuahidi, amini nakualika na kuahidi vile vile. Tumwamini Yesu Kristo. Ili tumpata Mungu mmoja, Mungu ambaye ana nafsi tatu za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20 anasema lakini wataka kujua wewe. Okay, kabla hapo ngoja nisisitize kitu. Anasema kule kuamini kwamba Mungu ni mmoja haitoshi, hata shetani anaamini. Wala unafikiri shetani aliyekuwa anakaa mbinguni akaona mamlaka ya Mungu akataka kujiinua? Nenda kasome katika Ezekiel 28 ile amini Isaya 14. Unadhani kumuuliza kwamba anajua kwamba Mungu ni zaidi ya moja? Anajua kabisa kwamba Mungu ni mmoja, lakini hamtii Mungu. Lakini hamwamini Mungu. Anataka na yeye atukuzwe kama Mungu. Anataka apate sifa. Mungu ni mmoja mwenye kustahili sifa peke yake. Mstari wa 20 anasema, wa 20 anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani yetu ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Naomba naamini kwa ninyi mlioko hapa hakuna ambaye anapata shida sana kwamba naamini at least tulioko hapa, sijui wanaotufuatilia kutoka mbali, kwa sababu tunaweka kwenye mtandao pia. Watu wanatufuatilia wengi tu. Naamini hakuna anayehangaika sana na kudhani kwamba matendo yake anaweza akampa wokovu. Kuna mtu ambaye anashaka kwamba anatakiwa afanye matendo mazuri kusudi aweze kufika mbinguni? Nadhani hayupo. Lakini kama hayupo, naomba alielewe vizuri asije akapotezwa na vitu visivyostahili kupoteza. Biblia iko wazi na nitarudi kwenye Warumi mlango wa 4 kidogo, lakini nataka kwanza nitengeneze hoja ya maneno tu tuielewe. Hakuna matendo mazuri yanaweza kutufikisha mbinguni. Leo hii kwenye kanisa langu la zamani inaitwa Katoliki anakuambia tuishi vizuri na Mungu ili kusudi mauti atakapotukuta yatukute tuko katika hali nzuri ya matendo mazuri tuweze kufika mbinguni. Ndiyo imani ya Katoliki hiyo. Yaani ni bahati, yaani ni pale ulipokutwa. Matendo yako. Hakuna, ukisoma katika Mwanzo mlango wa 11 watu walianza kujenga mnara wa Babeli wakataka kufika mbinguni kwa nguvu zao. Mungu akasema hapana, nitawachafua, nataka watakao kuja mbinguni waje kwa mimi kuwafungulia mlango wangu. Kwa sababu hili andiko hii hoja tutaiona kwenye agano, amini kwenye somo la pili. Sitaigusa sana, lakini naomba twende katika tungeweza kwenda katika Warumi mlango wa 4 wote, lakini tusome mstari wa pili, labda mistari kama miwili baada ya hapo. Twende katika Warumi, ni mstari muhimu sana. Matendo mazuri ni jambo zuri. Kwa mfano kuwapa maskini chakula, kuacha dhambi, hasa tuanze na dhambi peke yake kwanza. Ni matendo mazuri, lakini hayo yote hayawezi akatufikisha mbinguni. Kinachofikisha mbinguni kumwamini Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 4, tusome mstari wa pili, unasema hivi. Mstari wa pili, Warumi 4:2 anasema hivi. Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifu lakini si mbele za Mungu. Tunaelewana hizo habari? Matendo yetu yanaweza yakatupa sifa mbele za watu. Yule jamani mtenda mema jamani tumuombee marehemu. Kwanza mtu akifa anasema vitu vizuri. Marehemu huyu alikuwa anasalimia watu wote, ni mzuri kweli kweli. Anasema hayo matendo yanaweza akatupa sifa nzuri lakini sio mbele za Mungu. Mungu anaweza akasema wewe ni mwema na kukaribisha mbinguni kwangu kwa sababu ya matendo mazuri. Na anatolea mfano huu tuliotoka kusoma katika Yakobo kwamba matendo ya Ibrahimu alipomtoa mwanae Isaka, alipotaka kumtoa alikuwa tayari, ndiyo yalimpa haki, yalimhesabia haki. Yalimpa haki mbele za wanadamu, na mpaka leo tunajua kwamba imani yetu tunajua kwa sababu ya matendo hayo. Lakini anasema Ibrahimu hakupata haki mbele za Mungu kwa ajili ya matendo yake. Kwa sababu hawezi akajisifu mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yake mazuri. Kwa hiyo hakuna sifa yoyote inaweza kutupa mpaka Mungu akatusifia akasema sasa wewe umetosha, twende njoo karibu mbinguni. Hapana. Tunaingia kwa jinsi ya Yesu Kristo. Na anafika mbele anafafanua anasema hivi: Ibrahimu, hem twende pale mstari wa 4. Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa mwenye haki. Kitu kilichompa Ibrahimu haki ni nini? Ni kumwamini Mungu. Ni kumwamini Mungu. Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa mwenye haki. Kama tunataka tuwe wenye haki mbele za Mungu, tumwamini Mungu, tumwamini Yesu Kristo kwa sababu ndiye aliyefunuliwa katika agano tulilomo, agano jipya. Biblia inasema mstari ule wa 3 anasema hivi, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu, niko katika Warumi 4 hapo. Mstari wa 5 anasema maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu hakumtoa Isaka ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu hakutoa sadaka, sio alitoa fungu la 10 sio kwa Melkisedeki sijui nini ikahesabiwa, hapana. Kitu kilichompa haki ni kumwamini Mungu alipomtoa siku ya kwanza. Ningeweza kwenda kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, mlango wa 17 na mlango wa 22 Mwanzo alipomtoa Isaka. Mlango wa 12 ndipo alipoitwa. Mungu akamwambia ondoka kutoka katika nchi yako. Ibrahim akamwamini Mungu. Akasema mimi nitakuwa Mungu wako na wewe utakuwa baba ya watu wote wanaoamini na mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kupitia kwako kwa imani yako na kuniamini mimi, nikakutoa katikati ya nyumba ya baba yako kwenye nchi ya Ukalidayo. Hapo Biblia inasema katika mlango wa 12 wa Mwanzo 12 anasema Ibrahimu akaanza kuliitia jina la Mungu. Biblia inasema katika Warumi hii mlango wa 10 mstari wa 13 anasema yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Ili kusudi tuliitie jina tuokoke, tunataka tuliitie jina la Bwana. Jamani naomba hii ni Biblia inasema katika kitabu cha Galatia mlango wa kwanza. Paulo anasema injili ninayowahubiri mimi sio injili ya kibinadamu. Hii injili tunayohubiri sio injili ya kibinadamu. Unasema anadhau Yusufu, hapana. Binadamu atakwambia vitu vingine vyote, atakwambia lete sadaka zako. Njoo mkaimbe sijui mkapeleke sijui mkaimbe mkatoe CD album 7 sijui vitu gani. Ndio mnakuwa mnampa mnahesabiwa haki mbele za Mungu, hapana. Injili isiyo ya kibinadamu inasema tutaliitia jina la Yesu Kristo na kuamini moyoni na kuhesabiwa kuwa wenye haki, wenye kustahili urithi pamoja na Kristo mbinguni. Amen. Turudi katika kitabu. Ningeweza kwenda katika kitabu cha, naomba mtu mwenye anayepata shida na hii sehemu ya mwisho ya Yakobo aende akasome vizuri kwa muda wake Warumi mlango wa 4 anafafanua vizuri kwamba matendo ni mazuri lakini sio kwa ajili, kama tulivyoona kwamba viatu ni vizuri lakini sio kwa ajili ya viatu, sio kwa ajili ya kitanda. Tukaona pia kwamba mashuka ni mazuri lakini sio kwa ajili ya barabarani. Ukiwa umevaa labda kwenye imani ya ndugu zangu wa Masai wanavaa nguo wanaziita shuka lakini ni nguo. Naona kila Mtanzania siku hizi anakuwa na nguo ya namna hii. Sio shuka, lile ni nguo yake. Lakini kwa ufupi nguo ya shuka ni kwa kitanda. Kiatu ni kwa ajili ya njiani wala sio sebleni. Vile vile matendo mazuri sio kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya ushuhuda mbele za watu. Naomba ukiwa Mkristo usio na matendo mazuri ujue unalitukana jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu hawaoni imani yako. Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amini ni hakika mambo yasiyoonekana ni bayana mambo yanayotarajiwa ni bayana mambo yasiyoonekana. Waebrania 11:1. Imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hakuna mwanadamu anaweza kuona imani yako akaijua hata kidogo. Mungu anaona imani yako, na ndio sababu wokovu sio wanadamu, ni wa Mungu, kwa sababu mbingu ni za Mungu. Lakini matendo mazuri anafanya nini? Matendo mazuri anasema nanyi mkitenda vizuri mtafanya watu walitukuze jina la Mungu. Leo hii Wakristo wanaishi maisha mabaya. Unaweza kusema kwamba huyu hahubiri matendo, naomba actually huwa anahubiri sana matendo. Matendo mazuri yanatakiwa kwa mtu akishaokoka. Sio unaokoka mara hii moja. Lakini baada ya kuokoka matendo yetu. Tunavaa namna gani? Kauli zetu ni nini? Tunatenda matendo gani? Tunapeleka injili kwa watu wengine waokolewe. Haitoshi kuokoka wewe ukaenda mbinguni peke yako. Peleka na watu wengine. Lakini huwezi ukawapelekea watu injili ukaokoa watu wengine kama wewe mwenyewe una matendo yasiyokuwa ya ushuhuda wa Kristo. Ngoja niulize. Kati ya tuanze na akina mama kwa sababu mavazi yanasumbua sana wanawake sio wanaume sasa. Japo na wanaume siku hizi mama ile inaitwa milegezo. Inasumbua wanaume. Paka wanaume mikubwa tu na mimvi yao. Wanalegeza. Lakini mavazi kwa sehemu kubwa ni wanawake. Hebu niulize, mwanamke wa Kikristo na mwanamke wa Kiislamu ni yupi anavaa kwa kujisetiri? Sasa huyu mwanamke wa Kikristo ana uwezo. Je, Mungu anataka tujisetiri au tusijisetiri? Kristo anataka tujisetiri, si ndio? Sasa je, huyu asiyejisetiri anao uwezo wa kuchukua injili yake akampelekea huyu anayejisetiri? Lakini unaona kwamba umuhimu wa matendo umekuja wapi? Kwa sababu unatoa ushuhuda ndio anaweza akakupokea akasema sasa hivi wanakuambia katika imani mbili duniani, Uislamu na Ukristo. Uislamu unaongezeka kwa kasi kwa sababu una ushuhuda, japo unapeleka watu katika maangamizi. Ukristo, Uislamu haupeleki watu mbinguni, unawapeleka kuzimu. Wote kabisa, wazi wazi. Kabisa. Labda atokee mmoja agongane na injili njiani, na tulishawapelekea Waislamu wengi injili, anakwambia analikiri jina la Yesu Kristo. Analikiri. Lakini Uislamu duniani unaongezeka kwa sababu ya matendo ya ushuhuda. Wanavaa vizuri kwa mfano. Na hakuna kitu kinachochefua nafsi za wanadamu kama mwanadamu aliyevaa kikahaba. Yaani inachefua kweli kweli. Jamani, maneno haya ni makali sana kwamba yanatuzuia kumwamini Mungu, kumpenda Mungu. Haya maneno yanatakiwa tufanye tumpende Mungu zaidi. Kwa sababu kweli kweli inaweza kauma, lakini ina raha yake ndani yake. Ukisikia kweli. Ukisikia kweli ina raha yake ndani yake. Wewe niulize kwa mfano watoto wale wanaosoma labda chuo kikuu, sijui kama mko wangapi kiasi gani hapo. Ukiwa umefanya mtihani, mtu akwambia bana usiwe na wasiwasi bwana, umefaulu. Mtihani fulani umefaulu hakuna shida. Kumbe umefeli. Na yule mwingine akaja akamwambia bana umefeli. Yupi kasema kweli? Huyu aliyekuambia kweli kwamba umefeli, si ndio? Yupi ambaye kwa nje anakufurahisha furahisha, sio alikwambia kwamba usio na wasiwasi umefaulu. Lakini ipi ni bora? Huyu aliyekwambia uongo ukafurahi kwa kujidanganya baadaye ukagundua ulikuwa umefeli, au yule aliyekwambia kweli kwamba bana wewe mbinguni huendi, umeshafeli mtihani, tafuta mtihani mwingine uingie mbinguni. Yupi ambaye utampenda? Yule aliyekwambia kweli. Paulo anawaambia watu katika Galatia, anawaambia Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 16 anasema, je, wewe twende pale. Nilikuwa sikuupanga lakini tuusome ili kusudi tufike sehemu fulani tuipende kweli na usimchukie yule anayesema kweli, kwa sababu hii kweli sijaisema mimi. Mimi ungeniambia niseme kibinadamu ningekwambia sifa tu za uongo. Mimi mwanadamu kinywa changu ni kichafu. Kwa kweli. Ni maneno yangu sio mazuri.
Biblia inasema mlango wa 14 wa Galatia 16 Biblia inasema hivi. Paulo anasema hivi, je, tuko pale wote? Je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Wanadamu ukiwaambia kweli unakuwa adui yao. Paulo anasema, je, nimekuwa adui yenu kwa sababu niwaambia kweli? Kwamba kumwamini Allah hakupeleki mtu mbinguni, kunapeleka mtu motoni, nimekuwa adui yenu kwa sababu hiyo. Kwamba nyie mnaosema kwamba mmeokoka kwa kunena kwa lugha hamjaokoka. Nimekuwa adui yenu kwa kuambia kweli. Paulo anauliza. Na mimi naomba niulize. Basi tutakuwa tunaenda kufunga. Kwa hiyo tunaona kwamba matendo ya Ibrahimu yalikuwa mazuri lakini sio mbele za Mungu. Ni mbele za wanadamu. Na leo hii mtu kumwambia bwana mimi ni ukoo wa Ibrahimu na kuletea injili ya Ibrahimu, watu wataokoka kwa sababu wanaamini Ibrahimu alitenda matendo mazuri yenye pia yenye uhusiano na imani, kwa sababu yale mambo huwezi kuyatenda kwa imani, nje ya imani. Lakini anatoa mfano mwingine, huo mfano hapa ni kuhusu kahaba akijulikana kama Rahabu. Sitaenda huko leo, lakini nenda katika kitabu cha Yoshua. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, sura ya pili, mlango wa pili. Nenda kasome Rahabu alipokutana na wale wapelelezi wana wa Israeli na Kalebu na Yoshua, aliwaficha kwa sababu alikuwa anajua hawa ni watu wa Mungu. Alikuwa Biblia inasema pale ukisoma anasema alimwamini Mungu japo alikuwa anaishi katika nchi ya Yeriko isiyomwamini Mungu. Yeye akaokoka kwa sababu ya imani yake. Na tunaona sasa kwamba akatenda matendo ya ushuhuda. Mstari ule wa leo sasa. Yakobo mlango wa pili mstari ule wa 25 anasema vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye je hakuhesabiwa kwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Mstari wa 26 maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Naomba ieleweke vizuri. Kwa kweli muda umeisha, naweza nikahubiri sana. Lakini ukisoma katika, ngoja nirejelee sehemu moja ya mwisho alafu tufunge. Tulikuwa katika Yakobo, twende kushoto. Twende katika Waebrania mlango wa 11. Tuone kwamba Rahabu hakuokolewa kwa matendo yake. Matendo ilikuwa ni kitendo cha nje cha kuwapa ushuhuda wale wa Israeli walikuwa wamekuja kupeleleza ile nchi. Lakini yeye alikuwa amemwamini Mungu. Biblia inasema mlango wa 11 Waebrania mlango wa 11 mstari ule wa 27 anasema hivi. Wa 31 sorry. Anasema hivi. Waebrania 11:31 anasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Nami niseme nini tena? Kwa hiyo matendo ya Rahabu hayakuwa matendo mazuri, ilikuwa ni imani katika Mungu ambaye hakuwa Mungu wao. Yeye alimwamini Mungu ambaye walikuwa na miungu mingine, akamwamini Mungu wa kweli, akaokolewa kwa imani yake, na hivyo akatenda matendo kama Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa anasema imani bila matendo imekufa, na mimi nakubali kabisa. Yaani imani bila matendo imekufa. Lakini ngoja niulize. Kwa mfano ulishasikia mtu anasema aseni leo nimekuja hivi, labda mtu anaendesha gari anasema nimekuja hivi gari yangu imekufa. Hujasikia, si ndio sio? Unaweza kusema kwamba huyu mtu kwa vile gari yake imekufa hana gari. Anayo, lakini iliyokufa haiwezi kumsaidia, haiwezi kumuokoa. Kama labda alikuwa kuna usafiri umesumbua hata, lakini ana gari, labda kesho na kesho kutwa ataifufua. Na kufa, kwa mfano Biblia inasema, hii ni hoja ya msingi sana. Unaposema imani imekufa haina maana kwamba haipo, ipo lakini haifanyi kazi. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba Sara alikuja kuzaa mtoto akiwa na miaka 90. Biblia inasema kwamba tumbo lake lilikuwa limekufa. Lakini unataka kuniambia kwamba lilikuwa kweli haliishi kabisa, halili chakula lile tumbo? Lilikuwa halifanyi kazi. Picha ya kusema ni kwamba haifanyi. Imani isiyofanya kazi ni imani kama iliyokufa, lakini ipo haifanyi kazi. Ni gari lisilofanya kazi. Ni tumbo la Sara lisilofanya kazi mpaka lilipopata imani ya Mungu likazaa. Kwa hiyo tunapo twende kwenye Warumi katika kufunga sio mbaya. Hii ilikuwa nilijua hii sura itasumbua kwa sababu ina hoja ngumu ngumu kidogo, na ndiyo maana ya kujifunza neno la Mungu.
Warumi 4 tusome 21, Biblia inasema hivi. Warumi 4:21. Tulikuwa tumesoma Warumi 4:2 na 3, tutaruka twende 21 Warumi. Biblia inasema hivi. Anasema tuanzie mstari wa 20, anasema hivi. 19, tuanzie 19, anasema hivi. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Unaona kwamba matendo yani ni matendo lakini msingi wake ni imani katika Mungu, katika Kristo. Anasema alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, huyo ni Ibrahimu, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba imani imekufa, anamaanisha ni kama tumbo la Sara. Sio kusema kwamba lilikuwa limekufa kwamba limezikwa kabisa, hapana. Ilikuwa kwamba limezeeka kiasi kwamba halina uwezo wa kubeba mtoto. Lakini liko hai. Maana imani isiyo na matendo iko hai lakini haifanyi kazi. Kwa sababu haina matendo. Na ndiyo imani mbaya lakini inaokoa. Tunaokolewa kwa imani peke yake. Matendo yanakuwa ushuhuda kwa wanadamu. Je, tunavihitaji katika wokovu? Hapana, tunahitaji imani katika wokovu, na Biblia inasema ni ngumu sana kumaliza neno la Mungu, lakini nifafanue katika bila kwenda huko. Ukisoma katika Warumi mlango wa 11 mstari wa 6, tuliwahi kusoma wakati tunasoma kitabu cha Warumi. Biblia iko wazi, inasema hivi: tunaokolewa si kwa tunasema tunaokolewa kwa imani wala si kwa matendo. Kama hivyo basi imani isingekuwa imani. Anasema vile vile, na kama basi ni kwa matendo tena haiwezi kawa kwa imani, kwa sababu kama ni hivyo matendo tena sio matendo. Anataka kusema ni kwamba huwezi ukavichanganya vyote vikafanya kazi katika habari ya wokovu. Lazima uwe na kimoja. Tuko pamoja ndugu zangu. Na hapo ndipo hilo ndilo lango la mbingu. Usipofunguliwa lango la imani na kwenda mbinguni na imani pekee katika Yesu Kristo ya milele. Ukimwamini Yesu Kristo ni mara moja ni milele. Unaweza kuacha kuamini lakini ile imani inabaki, lakini inakuwa kama gari lilokufa lakini lipo. Siku likitengenezwa siku atakapokuja Kristo linafufuka. Biblia iko wazi. Anasema wokovu nao hapa mimi ni wa milele na milele huwa haina mwisho. Lakini matendo sasa ni kwa habari ya mwilini, kwa habari ya kupata thawabu ya Mungu, na tunavihitaji vyote lakini sio sehemu moja. Kimoja ni katika wokovu na ambacho ndio ya msingi na naomba kila mtu akipate. Ya pili ni katika maisha yetu ya Ukristo ambayo ni muhimu lakini hailingani na wokovu kwenda mbinguni. Tutaishi hapa. Baba, tunakushukuru kwa mema na fadhili zako. Asante kwa sura ya pili ya kitabu cha Yakobo ambacho imani nyingi za uongo zinakitumia kuhubiri injili ya matendo, wokovu wa kanisa matendo, lakini Mungu tunakushukuru kwamba umeweza kutufafanulia neno hili, na naomba Mungu kwa mahubiri haya Baba uendelee kuzihukumu, au uendelee kuziokoa nafsi nyingi iwezekanavyo ikupendezavyo mfalme wa ajabu, kwa kuamini wewe peke yako Mungu wa mbinguni kwa njia ya Yesu Kristo Baba yetu. Kristo tunakushukuru katika yote, tunaomba uhusike katika vipindi vinavyoendelea. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini yote na kupokea. Amen. M2.